Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo ni kwamba mahakama hii imepanga Agosti 5 mwaka huu 2020 kuanza kusikiliza mashahidi takriban 15 katika kesi inayomkabili mchekeshaji hapa nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Idris Sultani pamoja na mwenzake. Mbali ya Idris Sultani, mshtakiwa mwenzake ni Innocent Maiga, ambapo wakili wa serikali Sylvia Mitanto amedai kuwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Rashid Chaungu kwamba kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali, ambapo alianza kwa kumsomea upya mashtaka yanayomkabili washtakiwa hao. Amedai kuwa kati ya Desemba 1, 2019 na Mei 19 mwaka 2020 katika eneo la Mbezi Beach, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Idris alitenda kosa la kushindwa kufanya usajili wa laini ya simu inayotumiwa na mtu mwingine. Inadaiwa katika kosa hilo mshtakiwa alitumia kadi ya simu inayomilikiwa na Innocent Maiga bila kuripoti kwa mtoa leseni. Katika mashtaka ya pili, mshtakiwa Maiga anadaiwa kutenda kosa la kushindwa kutoa taarifa ya mabadiliko ya kadi ya simu kutoka kwake kwenda kwa Idris, kosa ambalo anadaiwa kulitenda kati ya Disemba 1, 2019 na Mei 19 mwaka huu 2020 katika eneo la Mbezi Beach, Kinondoni jijini Dar es Salaam. Pia amedai kwamba Mei 5 mwaka huu mkuu wa upelelezi Kinondoni alipewa taarifa kwamba Idris anatumia kadi ya simu ya Vodacom ambayo haijasajiliwa kwa jina lake na kwamba alitakiwa kuripoti kituo cha polisi Oysterbay ambapo alifanya hivyo. Inadaiwa polisi walienda kufanya upekuzi nyumbani kwake kwa Idris na kubaini uwepo wa laini hiyo ya simu na kwamba alikuwa akitumia kwa mawasiliano yake ya kila siku licha ya kusajiliwa kwa jina la Maiga. Inadaiwa kwamba Idris alikiri kutumia kadi hiyo ya simu ambayo ilikuwa ikimilikiwa kabla na Maiga na kwamba alikiri kuitumia tangu Disemba mwaka jana. Mshtakiwa Maiga alidaiwa kukiri kumiliki kadi hiyo ya simu na alimpatia Idris aweze kuitumia na kwamba alikiri kutoripoti kwenye mamlaka husika kuhusu mabadiliko ya kadi hiyo. Hata hivyo, washtakiwa hao ambao wanawakilishwa na wakili Jebra Kambole na Maria Mushi walikiri maelezo yao binafsi pamoja na mashtaka kiri kutoripoti kwenye mamlaka husika kuhusu mabadiliko ya kadi hiyo. Hata hivyo, washtakiwa hao ambao wanawakilishwa na wakili Jebra Kambole, Maria Mushi walikiri maelezo yao binafsi pamoja na mashtaka yanayowakabili mahakamani hapo na kukana maelezo ya mashtaka. Upande wa mashtaka umedai kwamba wataleta mashahidi 15 na kama watahitaji kuongeza nguvu au kupunguza mashahidi wataieleza mahakama na kwamba wataeleza idadi ya vielelezo watakavyokuwa navyo kwenye kesi hiyo. Kwa stori zaidi na updates kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Endelea kukaa nasi. Ripota nguvu kutokea mahakamani, Mikandaba, nyuma ya kamera, Cartoons TZA.